Wewe William Ruto, umedanganya Wakenya. Wakenya wamechoka na wewe, na safari yako ya kwenda nyumbani imefika. Tumekubaliana sisi tukijipanga vizuri na vijana wetu wa Gen Z, Kasongo ataenda nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani, aende?
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na siku ya leo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa kule Kajiado County ambako alikuwa ameandamana na wale marafiki zake. Ukiangalia mtazamaji wangu vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo, ni kweli wananchi wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua hata kama alifanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali, lakini ni yeye ambaye anaonekana amekuja kusimama na vile ambavyo ground inasema, amekuja kutetea wananchi. Sasa hivi ndio tunaona ya kwamba huyu Rigathi Gachagua ni kweli kuna mambo fulani ambayo alikuwa anayapinga pale ndani ya serikali, na ndio manake William Samoei Ruto alifanya njama ya kumwimpeach na kumuondoa kwa serikali yake. Akizungumza siku ya leo Rigathi Gachagua akiwa kule Kitengela ambako pia alikuwa ameenda kuhudhuria ibada yake, amesema ya kwamba William Samoei Ruto tayari ameuza Bomas House of Kenya. Sasa hivi inamilikiwa na watu wengine ambao sio wa kutoka hapa nchini Kenya na wala sio serikali ya Kenya. Kama kuna kiongozi ambaye anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sasa hivi ni huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu hata baada ya Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, bado Rigathi Gachagua anasalia kuwa maarufu na wananchi wengi sasa hivi wako kwenye upande wa Rigathi Gachagua, bali hawako kwenye upande wa William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kumuona vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo amezungumza na wananchi kutoka kule Kitengela, Kajiado County. Lakini kwanza watazamaji, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye. Aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes. Wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for 2. Mna msijali. Msijali. I want to assure you. Msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem In Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us, tutafute formula, tuwaletee.
Wewe William Ruto, umedanganya Wakenya wamechoka na wewe, na safari yako ya kwenda nyumbani imefika. Tumekubaliana, mtu asitishe nyinyi. Sisi tukijipanga vizuri na vijana wetu wa Gen Z, Kasongo ataenda nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani? Aende nyumbani. Chama moja kubwa ya kila mtu na watu ya Kajiado ndio watakuwa national chairman wa chama chetu mpya hapa. Na hii Kajiado East kura imekuwa hapa ikileta matatizo. Mimi nitaketi chini na Kalonzo, nitaketi chini na Seki, hizi viti yote tukubaliane, ndio tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mmekubaliana tuongee, ndio hii viti tugawe sawa sawa, tupange viti vizuri. Zile tutapatia watu ya Maa tuwapatie, ile tutapatia Wakamba tuwapatie, ile Wakikuyu watachukua wachukue. Tutafanya mpango ambaye ni ya kushikilisha kila mtu katika Kajiado. Ya mwisho ndio niite viongozi. Kuna mpango imekuja ya wizi ya affordable housing, ati ilikuwa inaletwa hapa. Mimi ningetaka nikuambie William Ruto, ulipokuja Kitengela uliahidi watu maji na sewage. Mambo ya nyumba hakitaki hapa Kitengela. Na mimi niseme ile kiwanja ya mpira ya vijana, mtu asijaribu kugusa hiyo kiwanja.
Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ndio anatawala pale Mlima Kenya. William Samoei Ruto amejaribu kutafuta mbinu ambayo anaweza kumdhibiti Rigathi Gachagua, lakini imeshindikana kabisa. Kiongozi yoyote ambaye anajaribu kuelekea kule Mlima Kenya kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza amekuwa akipokelewa vibaya, anakuwa heckled, anafukuzwa, na hata saa zingine watazamaji wangu, wananchi wanakataa kuhudhuria mikutano za hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini ukisikia ni mikutano ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, unaona vile ambavyo Wakenya wanafurika na kufurahia kusikia kutoka kwa Rigathi Gachagua. Sasa hivi William Samoei Ruto amegundua ya kwamba watu wa Mlima Kenya wametoka kwa serikali yake na kura za watu wa Mlima Kenya hatozipata tena hata kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na ndio unaona ameanza kutafuta urafiki na kutengeneza urafiki na maeneo mengine kama kule Luo Nyanza pamoja na Western. Alikuwa kule Mombasa, alikuwa kule Northeastern, kwa sababu pale Mlima Kenya sasa hivi hawezi akadhubutu kuelekea pale. Mambo haliharibu tu wakati alimuimpeach huyu Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.